Bwana Yesu, ni saa yako ya chakula chako ni walishe wanao. Bwana Yesu, ni saa yako ya kuwalisha kundi lako. Bwana Yesu, ni saa lako yako ya Bwana ya kutenda ndani ya somo lako. Nalibariki jina lako, mfalme wa wafalme. Naliinua na kulibariki jina lako. Nalitakasa jina lako. Wewe ni mtakatifu, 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 uliyekaa patakatifu pa watakatifu. Mkono wa kuume wa Mungu Baba ukanipa mamlaka, ukanipa maagizo ya kulisha kundi lako. Asubuhi ya leo na mapambazuko ya leo, Yesu korimanarabosa. Bwana Yesu, naomba kulisha kundi lako kwa jina lako takatifu, kwa jina lako takatifu. Haleluya, haleluya, haleluya. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni muda wa neno la Mungu. Unaposikia kwamba ni muda wa neno la Mungu, yani ni muda the topest, sehemu halisi ya ibada, ni muda wa chakula cha Bwana, sehemu halisi, sehemu halisia. Ori mandarabosa. Ndugu yangu mpendwa na rafiki yangu mpendwa, tumefikia sehemu halisi ya kula chakula cha kiroho. Nina muda mchache sana wa kufundisha neno la Mungu. Ndugu yangu mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tumekaa hapa si kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, bali ni kwa Roho, nguvu ya Roho Mtakatifu na uwezo wa Mungu. Haleluya, haleluya. Neno la Mungu ni taa ya njia yetu na ni mwanga wetu. Haleluya. Unaposikia sehemu inaitwa chakula cha uzima, nataka nikwambie ya kuwa tunahitaji kutengeneza maisha yetu, kwa sababu sisi tumeokoka, tumempokea Bwana kuwa Bwana wetu na Mwokozi wa maisha yetu. Tunatakiwa kuishi katika ulimwengu wa kiroho. Haleluya. Tupo hapa duniani, hapa si mahali petu. Mahali petu ni mbinguni. Je, muulize jirani yako, sehemu yako nayo itakuwa ni ya mbinguni? Kama ni ya mbinguni, basi tenda yaliyo ya mbinguni. Haleluya. Naomba kwa muda mfupi, watu wa Mungu, tushike Biblia zetu, tusome pamoja kitabu cha Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili 6 mstari wa pili. Haleluya, haleluya. Tuna muda mchache sana wa kufundisha neno la Mungu. Nami nasoma Wakorintho wa pili 6 mstari wa pili, anasema kwa maana asema wakati uliobaki, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndio sasa. Haleluya. Wakati uliokubalika ndio. Haleluya, haleluya. Ndugu yangu na rafiki yangu mpendwa, ninataka nikwambie kitu kimoja. Wakati uliokubalika ni wakati wa sasa. Nikiwa na maanisha wakati uliokubalika ni wa sasa, nikiwa na maanisha ya kuwa wakati huo ni mapambazuko ya leo. Wakati huo ni mapambazuko ya leo. Kwa sababu ninaona katika ulimwengu wa kiroho, wewe huwezi ukaona, lakini Mungu amefanya. Utapokea leo, utapokea kesho, utapokea hata kesho kutwa. Haleluya. Wakati ni sasa. Wakati ni sasa. Hausubiri kusikiliza au hausubiri kusubiri wakati ujao, kwa sababu ukisubiri huo wakati kwako hautakuja milele. Lakini nikiwa namaanisha kwamba wakati ni sasa, unapoanza sasa, Kustawi. Haleluya. Watu wa Mungu, sisi kama Wakristo tunahitaji kutengeneza. Haleluya, haleluya. Tunahitaji kutengeneza maisha yetu ya kiroho. Biblia hii imeandikwa, Biblia hii takatifu imeandikwa kwa watu waaminio. Unaweza ukasoma Biblia hii mara 10,000, lakini unaweza ukasoma hii Biblia mara moja ukiwa unaamini na likatendeka jambo juu yako. Tunahitajika kama Wakristo tuishi kwa mifano aliyekuwa akiishi baba yetu. Haleluya. Na maanisha kuwa soma neno, kwa sababu amesema neno lake lisitoke katika kinywa chako, bali yatafakarini maneno yangu usiku na mchana. Haleluya. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Maarifa tunayoyakosa ni kukosa neno la Mungu ndani yetu. Ukisoma neno la Mungu na kulitafakari, lichukue na uliweke ndani ya moyo wako. Haleluya. Tunapotakiwa kuishi kiroho, tutengeneze maisha ya kiroho, na maanisha ya kuwa tutakapoondoka hapa, kuna mahali tutaenda, na mahali ambapo tutaenda hatutaenda miili, itaenda roho, kwa sababu uhalisia wako ni roho. Yanawaingia? Na maanisha ya kuwa unapokaa hapa duniani, tengeneza njia yako ya kukutana na Mungu, ya kuingia katika ulimwengu wa kimungu. Watu wa Mungu, na maanisha ya kuwa achilia tamaa za mwili. Haleluya, haleluya. Najua nimemaliza muda, lakini naomba nimalizie kwa kusema tutengeneze maisha yetu ya kiroho, nikiwa na maanisha ya kuwa ukiwa hapa duniani tengeneza msimamo wa kuishi maisha 10,000. Haleluya. Unaposoma Biblia unajifunza kukua kiroho, unajifunza kula kiroho, unajifunza kucheka kiroho, unajifunza kutembea kiroho. Ulivyokuwa mdogo ulikuwa unajifunza kutembea, mpaka sasa umeweza kupiga hatua. Na kuambia kwamba soma neno, tafakari neno, liweke ndani ya moyo wako, ili utakapopata nafasi ya kuingia mbinguni, usiwe unapata nafasi umeingia mbinguni alafu unaanza kutambaa. Mbinguni wanaingia watu ambao wameshajikana. Hivyo ninapokuambia usome neno la Mungu na liingie kwa wingi ndani yako, na maanisha ya kuwa, haleluya, tutakapoingia kwenye ufalme wa kimungu tuwe wote tunaweza kupiga hatua. Sio tunaingia katika ufalme wa mbinguni alafu tunaanza kutambaa, tuanze kutembea, tudondoke, tutembee. Hapana, tunatakiwa tuishi kama wanajeshi wa kimungu. Haleluya, haleluya. Baba Mungu, nalibariki jina lako, naliinua jina lako Bwana. Asante kwa kunipa kibali na mamlaka ya kufundisha neno lako. Asante kwa kunipa kibali na mamlaka ya kulisha kundi lako. Kwa jina lako takatifu Mungu wangu nikiomba na kushukuru. Oh, haleluya. Watu wa Mungu, naombeni tusimame. Naombeni tusimame watu wa Mungu. Shika sadaka yako. Kamata sadaka yako. Uri mama bosa. Inua sadaka yako na mkono wako wa kuume. Mungu Baba mweza wa yote, wanao na kundi lako tumekusanyika mahali hapa, tuna dhabihu zako mikononi hapa Bwana. Tunaomba uzipokee ziwe na uvumba wa harufu nzuri, kama ulivyopokea sadaka na dhabihu ya Abel, na sisi tunaomba utupokee mapambazuko ya leo. Sikiliza Bwana, jibu Bwana, tenda Bwana, kwa jina lako takatifu nikiomba na kushukuru Bwana. Amen.
Oh, na mimi, na mimi, oh Yesu.
Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu aliyetulinda usiku wote na kutuamsha, na pia tunamshukuru Mungu kwa jinsi alivyotulinda usiku wote. Muombee mtumishi, tujiombee sisi tushiriki neema ya Bwana.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen.
Na Mungu na atubariki sisi wote.
Jamani, barikiwa na Mungu sana.